Ni chakula cha uzima, ni kinywaji cha uzima. Yeye aliyejiruhusu kujitoa yeye mwenyewe ili atuletee uzima, atuletee ukombozi kwa sadaka yake msalabani. Na hivi anapoondoka kwetu, anabaki kati yetu katika maumbo ya mkate na divai. Hivyo ndugu zangu wapendwa, tunapoadhimisha sherehe hii kubwa na iliyo kiini cha maadhimisho yote ya kanisa, tuendelee kumshukuru huyu ambaye yeye amekubali kubaki kati yetu, ili tunapomla na kunywa damu yake tunaunganika naye, nasi tunapata neema na baraka zake.
Hayo ni maneno ya utangulizi ya misa ya kwanza ya Ekaristi Takatifu, sherehe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, Juni 2, 2024 katika kanisa la Bikira Maria Malkia wa Mishonari, parokia Malya ya Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza, iliyoongozwa na Padre Samson Emmanuel Masanja.
Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni, asema Bwana. Mtu akila chakula hiki ataishi milele.
Hivyo ndivyo alivyoanza mahubiri yake Padre Masanja, huku akibainisha sherehe ya Ekaristi Takatifu ilianza kusherekewa mwaka 1254 na Baba Mtakatifu Urban wa 4, ambayo ilikuwa ikipambwa na shangwe na maandamano makubwa. Padre Masanja akiendelea kuhubiri aliuliza swali hili, je, Ekaristi Takatifu ni nini? Alijibu swali hilo.
Tunapozungumza habari ya Ekaristi Takatifu, kwa ufupi tunazungumza ni uwepo halisi wa Yesu Kristo mzima katika maumbo ya mkate na divai. Yeye aliyetoa maisha yake, yeye aliyejitoa mwenyewe awe sadaka ya milele, awe sadaka isiyoweza tena kutolewa kama ilivyokuwa huko zamani. Ni zaidi ya sadaka za wanyama. Anaweka nafsi yake katika hao wanaomwamini, katika hao wanaomtumikia.
Padre Masanja alisisitiza kuwa hapo tunapompokea Yesu wa Ekaristi Takatifu, kila mmoja na kila mpokeaye ana wajibu wa kuwa kweli safi wa roho, maana anayempokea ni Yesu mwenyewe.
Ujitafakari, ujiulize, unapoenda kumpokea Yesu wa Ekaristi, moyo wako, roho yako ii katika hali ya neema. Ndani mwako hakuna dhambi, ndani mwako kumeandaliwa.
Kutoka kanisa la Bikira Maria Malkia wa Mishonari, parokia Malya, Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza, jina langu ni Adeladius Makwega.